Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuangalia ulimwengu wote wetu ambao tunaishi hivi sasa, nimeonelea kuiandaa mada hii ambayo mmetangaziwa na ambayo Sheikh Abdallah pia leo amewaelezeni kwamba anwani ya mada yetu kuporomoka kwa mwanadamu kwa sababu ya kuporomoka kwa maadili. Na maadili maana yake ni tabia njema. Sasa kama tumefahamu kuporomoka kwa mwanadamu kumesababishwa na kuporomoka maadili, haya maadili nayo yamesababishwa na nini kuporomoka kwake? Nataka tuwe tuna swali hilo na tuna swali jingine ili tuweze kufahamu kwa nini maadili nayo yameporomoka. Hili ndio jambo ambalo nataka tulizungumzie kwa makini na tuone sababu zake zilikuwaje. Ndugu wa wasikilizaji wa mada hii, maisha yetu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka yastawi na yawe katika sura nzuri, alituletea mitume na vitabu. Lakini baada ya kuachwa maadili yaliyofundishwa na mitume, kuna kitu kilichoingia hapo kati kikasababisha maadili hayo yaachwe, na ndio maana na tabia nazo zikaporomoka. Tusikilize msemo huu: zahafat alilmaniya shay'an fa shay'an ala alhaya. Ilmaniya maana yake ni secularism, kuishi bila ya dini. Hii ndio ilmania. Ilitambaa hali hii, na tutaeleza lini ilianza kutambaa na kuingia katika maisha ya watu. Sasa hali hiyo ilitambaa kidogo kidogo juu ya maisha mpaka ikaiweka mbali dini na maisha. Yani secularism ilikwenda kidogo kidogo katika maisha ya watu mpaka ikayaweka wazi, ikaweka mbali maisha na dini. Sasa pamoja na kuiweka mbali dini na maisha, ndipo na tabia nazo zikawa mbali, kwa sababu tabia nzuri na maadili chemuko lake ni dini. Nataka tusimame hapo kidogo ili tuelewe. Chemuko la maadili ni dini. Sasa secularism iliamua kuyaweka wazi, kuiweka mbali dini na maisha. Ilipokaa mbali dini na maisha, maisha nayo yakakosa maadili, kwa sababu kile ambacho kinajenga maadili hakipo, ambacho ni dini. Pia nataka tuyasikilize maneno haya. Neno secularism tafsiri yake katika encyclopedia ya Kiingereza, katika tafsiri zao na katika maelezo yao, linaonyesha kana kwamba ni uelimu, yani ni kuiweka mbali, ni kuiweka karibu sayansi. Lakini tafsiri hiyo ni mudhalila, yani inapotosha, kwa maana ya kwamba lengo hasa la msingi la secularism ni kuiweka mbali dini na maisha ya watu. Mnamo karne za kati, watu huko Ulaya walionekana wanamili kwenye masuala ya kiroho na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na vile vile kuikumbuka akhera, walionekana hivyo.
Sasa ili kupiga vita mwelekeo huo, yani mwelekeo wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na akhera, ikaonekana iletwe fikra ya secularism, yani kuyafanya maisha yawe mbali na dini, kwa sababu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na kuelekea kwenye akhera, hiyo ni fikra ya dini. Kwa hiyo matokeo yake dini ikawekwa mbali na maisha, na hiyo secularism ikapangiwa vishawishi vya maendeleo na mambo kadhaa yenye kumvutia mwanadamu, mpaka mwanadamu akaona ya kwamba kufuata mfumo wa secularism ni kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo kidogo kidogo watu walikwenda mpaka wakaachana na dini na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana ya neno hili katika sura ya nje unaweza kuona kana kwamba ni uelimu au ni kufuata science na kadhalika na hivi, lakini undani wake hasa ni kuyaweka mbali maisha na dini, au kuiweka dini mbali na maisha ya watu. Na kwa sababu dini ndiyo chimbuko la tabia njema na maadili, ilipoondoka dini katika maisha ya watu, watu wakaishi bila ya dini, matokeo yake maadili yakakosekana, tabia nzuri zikakosekana, na ndiyo hali mnaoiona leo duniani. Kama unavyosikia Afrika ya Kusini leo hii, wenyeji wa Afrika ya Kusini wanaona wageni wanawazuilia riziki yao. Swala la riziki ni swala la kiimani, kuamini mtu kama mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu, sio mtu. Lakini kwa sababu ya kuondoka imani ya dini, kuondoka mafunzo haya, wale wamefikia mahala wanaona huyu mgeni anayekuja akafanya kazi zake na akafanikiwa ndio chanzo cha kuchukua riziki yangu mimi. Nyote mnasikia wiki zote hizi huko Afrika ya Kusini kuna vurumai kubwa ya kuchomwa maduka ya watu na kuuliwa baadhi ya watu, kwa sababu wenyeji wanaona ya kwamba wageni ndio chanzo cha wao kukosa riziki zao. Huo ni mfano tu, lakini mifano iko mingi. Mwanadamu amegeuka kuwa ni adui ya binadamu mwenzake. Watu wanauana, watu wanafanyiana mambo ya machafu yasiyofaa, lakini ukienda ndani zaidi utakuta ni sababu ya kuwa watu dini hawana, yani hawako pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kukosekana kwa maadili kuliko sababishwa na dini kuwa mbali na maisha ya watu ndiko kulikoleta hii hali mnayoiona hivi sasa katika hii dunia. Na watu wakitaka kurejea katika hali inayofaa na inayotakiwa, wanatakiwa haraka warudi kwenye dawa ambayo ni dini. Dini ndiyo mahali ambapo maadili yanapatikana na tabia nzuri zinapatikana. Baada ya utangulizi huu, tunarudi katika dini. Dini inasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira na ikathibitishwa na Imam Bukhari katika Kitabu al-Adab, amesema innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo mimi nimepelekwa ili nitimize, nikamilishe tabia njema. Kwa nini ameletwa atimize? Kwa maana ya kwamba mitume wote waliomtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo lao waliletwa hapa duniani kuja kuimarisha makarimul akhlaq, kuja kuimarisha maadili, kuwafanya wanadamu waishi wakiwa na maadili yao na utu wao. Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa wazi kwamba innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo mimi nimepelekwa ili nije nikamilishe, sio nianzishe, nikamilishe makarimul akhlaq, yani tabia njema na maadili mema. Kwa maana ya kwamba yaliyoanzishwa na mitume waliotangulia ambayo ni maadili mema, mimi nimekuja kuyakamilisha tu. Kwa hivyo lengo la kuletwa mitume katika maisha haya ni kuja kuwafundisha binadamu namna ya kuishi katika mfumo na njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Hadithi hiyo imepokewa na Abi Huraira na imethibitishwa na Imam Bukhari katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad. Tusogee mbele. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika Qur'an sifa kubwa Kwamba yeye mwenyewe ni chembuko la tabia njema, bali yeye mwenyewe katika kule kufanikiwa na kuwa na tabia njema, yeye mwenyewe amekuwa juu ya tabia njema. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akimsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Qalam na katika aya ya 4, anasema Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe ya Muhammad uko juu ya tabia tukufu, tabia kubwa kabisa, tabia bora kabisa. Amefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awe kielelezo na kigezo kwa wafuasi wake. Tumuige yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaki zake. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji wa muhadhara huu, wanadamu duniani leo wasitafute mchawi nani katika kuharibika kwa hii dunia na kwenda ovyo kiasi hiki. Ni pale walipoamua kuifuata secularism, kufuata ilmania, yani kuishi bila ya dini, iqsa'u dini anil haya. Ndio maana ilmania, iqsa'u dini anil haya, yani kuiweka mbali dini na maisha. Juhudi hizo zilipofanikiwa kuwafanya wanadamu wasiishi bila ya dini, ndipo wanadamu walipofikia hapa walipo leo. Tatizo ni hilo, ni wanadamu kuwa mbali na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyafundisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 21 Al-Ahzab anatuambia ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika umekuwa kwenu nyinyi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu uswa mwema, maana mmekuwa mna kigezo chema. Baada ya kutanguliza katika aya 4 iliyo katika Suratul Qalam kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya tabia tukufu, yuko juu ya tabia kubwa sana, akafuatilishia kusema kutuagiza sisi waumini na kuuagiza ulimwengu, kwa sababu yeye ndiye mtume wa mwisho. Akiwa mtume wa mwisho, maana yake watu wote walio katika ardhi sasa hivi tokea aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatakiwa kumsikiliza mtume huyu, na ndio maana akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa mna nyinyi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kigezo chema. Kwa hivyo tukitaka kwenda vizuri na kuondokana na matatizo tulionayo katika maisha leo ya mwanadamu kuwa hana ubinadamu tena, hana utu tena, hana busara tena, hana maadili tena, turejee kwenye maisha halisi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, kwa yule ambaye amekuwa anamtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana anataraji rehema ya Mwenyezi Mungu, yarju Allaha wal yawmal akhir, anaitaraji rehema ya Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo mwanadamu ameporomoka katika maisha haya kwa sababu ya kwamba amefanywa na mbinu zilizofanyika, kwa sababu huko Ulaya katika karne ya tatu kama nilivyotangulia kusema, katika karne zilizopita watu walikuwa wanaelekea kwenye kumfuata Mwenyezi Mungu na kumkumbuka na kukumbuka maisha yajayo. Lakini baada ya hapo kukatokea watu wakaona hapana, maisha bora ni haya ya kisayansi. Na vile vile sababu nyingine ilitokea kwamba wakati huo wanasayansi walikuwa wanakosa majibu halisi kupitia dini. Walipoona hawapati majibu halisi kupitia dini, kupitia tafiti zao wakizifanya wakileta kwenye uwanja wa dini zinakosa mapokezi, wakaamua kuitenga dini na kuona dini haiendi sambamba na tafiti zao. Matokeo yao wakaiona dini haiwafai, na kwa hiyo wakaenda sambamba moja kwa moja na tafiti zao. Hilo likasababisha dunia nzima kwa mafundisho hayo ikaacha dini na kufuata majambo hayo. Lakini matokeo yake sasa ndio haya. Dini sahihi ambayo ni dini ya Uislamu haina mvutano kati ya sayansi na maisha. Inapokea sayansi ambayo Imethibitishwa kumfaa mwanadamu katika maisha yake. Hamna kinachokataliwa katika Uislamu, kwa sababu Uislamu wenyewe umehimiza kutafiti. 101 Yunus, Mwenyezi Mungu anasema qul indhuru madha fi samawati wal ardi wama tughni al-ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun. Sema chunguzeni mbinguni na ardhini kuna nini. Kwa hiyo hili ni agizo la Mwenyezi Mungu, binadamu anatakiwa kufanya uchunguzi, kufanya bahath, kufanya utafiti mbinguni na ardhini, ni ruhusa. Uislamu unakaribisha tafiti, na aya za aina hii katika Qur'an zenye kuhimiza ruhusa ya utafiti ziko nyingi. Kwa mfano, falyanzur linsanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba na kadhalika, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq na kadhalika. Kwa hivyo utafiti ambao karne hizo ulikuwa unaleta matatizo kati ya watafiti na wavumbuzi na kati ya eneo la dini, katika Uislamu hakuna tatizo hilo. Sasa kama hivyo ndivyo wanapaswa wanadamu leo kurudi katika mafundisho ya mitume wote waliopita ambao walikuja kutangaza maadili mema ili mwanadamu aweze kuishi maisha bora na sahihi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza swali hili anasema maneno yafuatayo: ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatishie ovu jema litalifuta ovu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, mwisho akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Unaona, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia zilizo njema. Huo ndio utu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Haya yote yanaonyesha ya kwamba bila ya kuwepo maadili katika maisha, bila ya kuwepo tabia nzuri katika maisha, maisha ya wanadamu yataendelea kudorora na kuvurugika na kuharibika mpaka itafikia sura mbaya kuliko hii tulionayo, hii ambayo watu wanauana ovyo kwa sababu ndogo tu hivi, wanafanyiana machafu yasiyofaa kwa sababu ya kukosa maadili. Chanzo ni maadili kutokuwepo. Sakata al-insanu bisuquti al-akhlaq, mwanadamu ameporomoka kutoka katika daraja yake ya ubinadamu kwa sababu tabia njema na maadili mema nayo yameporomoka. Na maadili mema yaliporomoka pale ambapo chembuko la maadili mema lilipoachwa, nalo ni dini. Dini ndiyo chembuko la maadili mema. Ilipoachwa dini, maadili mema yakaporomoka, yakazaa kuporomoka kwa mwanadamu katika maadili. Kila kitu kilimzaa mwenzake. Kwa hivyo ili mwanadamu kurudi katika utu wake, mlolongo huu auangalie, huu uliomwangusha arudi tena vile vile ilivyokuwa. Maana yake ni kwamba arudi kwenye dini, dini itengeze tabia, na tabia zikishatengezeka ndiyo mwanadamu atanyanyuka na kurudi katika nafasi yake. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 34 35 sura Fussilat, bali hadithi iliyotangulia ilikuwa inafasiri aya hizi ninazozisoma hivi sasa. Mwenyezi Mungu anasema hivi: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Idfa' wala tastawi as-sayyi'atu wala tastawi alhasanatu bis-sayyi'a, jema halilingani sawa na ovu. Jema ni jema na ovu ni ovu. Idfa' billati hiya ahsan, maanake idfa' as-sayyi'ata billati hiya ahsan, liondoshe ovu kwa lile ambalo ni jema. Kwa bahati mbaya ukijiona umetenda ovu, basi tenda wema baada yake, jema litaliondosha ovu. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'atu idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Ghafla anabadilika yule ambaye Kati yako na kati yake palikuwa na uhasama, kati yako na kati yake palikuwa na kutoelewana. Kaannahu waliyun hamim, kana kwamba yeye ni mpenzi mwingi wa huruma sana. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawapewi sifa hiyo ila wavumilivu. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hawapewi sifa hiyo ila wenye fungu kubwa katika makarimul akhlaq. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawapewi sifa hiyo ila wale ambao wamefanikiwa katika sifa bora. Kwa hivyo ili utu upatikane na ujengeke katika maisha, basi tunatakiwa kurejea katika makarimul akhlaq, katika maadili mazuri. Tukisogea mbele tena, tukienda na sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambaye alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu sana, anatueleza hapa alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khuluqa. Kana Rasulullah, na hadithi zenye kuanza na kana zinaonyesha alivyokuwa Mtume, tabia yake ilivyokuwa, mwenendo wake ulivyokuwa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ahsana nasi khuluqa, ni mzuri sana kuliko watu wote kwa tabia, ni mzuri sana kuliko watu wote kwa tabia. Mbali aya kumsifu kule nyuma ya kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, lakini walioishi naye akiwemo Anas ibn Malik wanaeleza sasa utekelezaji wa kimatendo kabisa yale yalikuwa maneno Mwenyezi Mungu katupa taarifa mtume alivyo, lakini walioishi naye wanatuambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana nasi khuluqa, alikuwa mzuri sana wa watu wote kwa tabia. Na hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, kwa maana ya kwamba imepokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Tukisogea mbele tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Hadithi hiyo inapokewa na Abu Daud. Akmalul mu'minina imanan, mkamilifu sana wa waumini wote kwa imani. Naona anakamilikaje? Akmalul mu'minina imanan, mkamilifu mno wa waumini wote kwa iman. Ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao kwa tabia. Hadithi hiyo inapokewa na Imamu Abu Daud. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukirejea katika anwani ya somo letu la leo kwamba sakata al-insanu bisuquti al-akhlaq, ameporomoka binadamu kwa sababu ya kuporomoka tabia nzuri na maadili. Mtume hapa anahimiza na kutueleza ya kwamba aliyekamilika kwa imani ni yule ambaye amewashinda watu kwa tabia nzuri. Kwa hiyo tunapaswa katika maisha yetu, ndugu Waislamu, tuwe washindi, tushindane katika kuwa na tabia nzuri. Ndiyo imani yetu itakapokamilika. Haiwezi kuwa mtu ni muumini kisha ana tabia mbaya. Ni vitu vinagongana, vinapingana. Ili kupata ukamilifu wa iman, mtu awe na tabia nzuri kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na an Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Abu Huraira anatupokelea hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-khuluqul hasanu yudhibu al-khataya, tabia nzuri zinayayusha makosa. Al-khuluqul hasan yudhibu al-khataya kama tudhibu ash-shamsu al-jalida, kama jua linavyoyayusha barafu. Ukiweka bonge la barafu juani litayayuka lote. Ndio tabia nzuri zinavyoyayusha makosa ya mtu. Al-khuluqul hasan Yudhibu alkhataya kama tudhibu shamsu, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna sababu nyingine pia ya tabia nzuri tu. Ukiwa na tabia nzuri, tabia zako nzuri au tabia yako nzuri inayaisha makosa yako. Alkhuluqul hasan yudhibu alkhataya kama tudhibu shamsu aljalida, wa su'ul khuluq yufsidu al'amala kama yufsidu alkhallu al'asala. Tabia mbaya wal khuluqu as-su wa su'ul khuluq, na tabia mbaya yufsidu al-amala, tabia mbaya zinaharibu amali za mtu. Kama yufsidu al-khallu al-asala, kama siki inavyoharibu asali. Siki ukiitia kwenye asali, asali pamoja na utamu wake na uzuri wake inaharibiwa na siki. Wabitali kuwa na tabia mbaya kunaharibu matendo yako, kunaharibu amali nzuri. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunatakiwa kujipamba na makarimul akhlaq na tabia nzuri, ambazo ndicho kitu ambacho binadamu leo hii tunakikosa, pamoja na kufanikiwa katika masuala mengi, katika nyanja nyingi za maendeleo, lakini maendeleo yasiyokuwa na akhlaqi, yasiyokuwa na tabia nzuri si maendeleo. Tunataka aendelee mtu, visiendelee vitu. Aendelee mtu kwanza, yani mtu arudi katika utu wake, arudi katika nafasi yake, arudi katika ubinadamu wake. Baada ya hapo viendelee vitu vingine kwa ajili ya kumtumikia huyu mwanadamu ambaye karudi katika utu wake. Lakini kama vitaendelea vitu, lakini mwanadamu akaporomoka akawa hivi, kuendelea kwa vitu hivyo hakuna maana. Hili jambo lifahamike. Mwanadamu na astawi kiasi gani, apige hatua kiasi gani katika nyanja zote za maendeleo, lakini kama hana tabia nzuri, hana makarimul akhlaq, hana maana yoyote. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuimarisha makarimul akhlaq, tabia bora na maadili bora katika maisha, ili mwanadamu arudi katika nafasi yake. Kwa hiyo alkhuluqul hasan, tabia nzuri, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudhibu alkhataya, tabia nzuri zinayayusha makosa, kama tudhibu shamsu aljalid, kama jua linavyoyayusha barafu. Wa su'ul khuluq, na tabia mbaya nazo, yufsidu al'amala kama yufsidu alkhallu al'asala. Hadithi hiyo imepokewa na Imam Tabarani katika Al-Awsat, hicho ni kitabu chake. Ndugu Waislamu, ni jambo la msingi kuyaelewa mafunzo haya, na lengo ni kwamba turudi katika makarimul akhlaq, turudi katika kule kuporomoka na kuanguka na kuharibikiwa. Sahaba An-Nawas ibn Sam'an alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza, anatueleza hivi nini, ani Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza nini? Alimuuliza anil birri. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri wal ithmi, nilimuuliza Mtume wema na madhambi, yani wema nini, madhambi ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu sahaba huyo swali lake hilo, akasema albirru husnul khuluq, wema ni uzuri wa tabia. Albirru husnul khuluq, wema ni uzuri wa tabia, ndo birri. Wal ithmu ma haka fi sadrika, madhambi ni yale ambayo yamekereketa kifuani kwako. Yani kila tabia ya mwanadamu, unapofanya jambo baya, moyo huu hautuami, utaona huko vyema, huko vizuri. Wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihita an yattalia alayhi nnas, na ukachukia watu wasione. Hiyo ndio ithmu. Kwa kipimo cha birri Na ithmu ni hiki. Albirru husnul khuluq, wema ni uzuri wa tabia, ndio birri. Wal ithmu ma haka fi sadrika, na madhambi ni yale ambayo yamekera katika kifua chako, yani katika moyo wako. Wakarihta an yattalia alayhi nnasu, na ukachukia watu wasiyaone, ukachukia watu wasilione jambo hilo. Maanake na nafsi ya mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiumba ni hasas, baya inatuama katika zuri na inakuwa katika hali mbaya katika baya. Wakarihta an yattalia alayhi nnas, na hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisitizo la somo la leo ni kurejea katika makarimul akhlaqi, ni kurejea katika tabia bora, ni kurejea katika maadili. Nyote mnashuhudia ulimwengu ulivyochafuka, ulivyokuwa uko ovyo, dunia nzima hii. Ukisikiliza vyombo vya habari, taarifa mbalimbali za ulimwengu, kila taarifa hazifurahishi. Pale watu wameuana, pale watu wamefanyiana hivi, pale wamefanyiana hivi, pale, yani hakuna taarifa nzuri, kuonyesha kwamba wanadamu wameliacha jambo la msingi katika maisha, nalo ni maadili. Na kama nilivyosema, maadili yanachukuliwa na dini. Mahali ambapo chembuko la maadili ni dini, mitume wote walikuja kueneza maadili. Sasa ilipokuja ikawa dini imeachwa, maadili nayo yakaachwa, kwa sababu lile chembuko la maadili ni dini. Dini ilipoachwa, watu wakaishi bila ya dini, bila kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake, bila kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake, wakawa hawafanyi hivyo. Matokeo yake binadamu tuko hivi sasa hivi. Kwa hiyo wanatakiwa watu ili kuifanya dunia iwe mahali pazuri, mahali ambapo panapendeza, penye utulivu, warudi katika makarimul akhlaq, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtoa baba yetu Adam peponi na kuja hapa duniani kuanza maisha, alisema walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Hakusema hivyo tu, wa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, ima utakapowajia kutoka kwangu muongozo. Kwanza hawakuletwa tu, waliletwa pamoja na muongozo. Wa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya, wale ambao watafuata muongozo wangu, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kinyume chake, wale ambao hawataufuata muongozo wangu watakuwa na hofu na watakuwa na huzuni, hawataishi vizuri. Kwa hiyo turudi katika muongozo wa Mwenyezi Mungu ambao ni kufuata makarimul akhlaq, ni kufuata maadili, ili tusizidi kuporomoka na kwenda chini zaidi. Hapa tulipo panatosha. Hapa walipofikia wanadamu katika kuporomoka kimaadili panatosha. Tukizidi kwenda chini tutakwenda mahali pabaya sana. Tukiendelea mbele katika kuyafuatilia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema an Abi Darda radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Hadithi hii imepokewa na sahaba Abu Darda radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema, ma min shay'in athqalu fi mizani al-'abdi yawm al-qiyamati min husni al-khuluq. Ma min shay'in, hapana kitu chochote, athqalu fi mizani al-'abdi, chenye uzito sana katika mizani ya mja, yawm al-qiyamati, siku ya kiyama, min husni al-khuluq, kuliko ni uzuri wa tabia. Uzuri wa tabia siku ya kiyama katika mizani ya matendo ya mtu, ukiingia pale ule uzuri wa tabia, kama matendo yako ni hafifu, matendo yako ni mepesi, basi ikiingia husnul khuluq, mizani itajaa, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyamati min husni al-khuluq.
Wa inna Allaha yabghudhu alfahisha albadhi'a, na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mtu muovu wa matendo, mbaya wa maneno, matendo yake machafu na maneno yake machafu, anamchukia mtu huyu. Wa inna Allaha yabghudhu alfahish albadhi'a, anamchukia mtu mwenye matendo machafu na vile vile mwenye maneno machafu. Hasa ndugu Waislamu, tukichukua sifa mbili hizi katika maisha, ubaya wa matendo na ubaya wa maneno, haya ndiyo yaliyojaa katika maisha leo. Kama hukusikia matendo, hukuona matendo machafu, utasikia maneno maovu. Ndiyo maisha tunayokwenda nayo sasa. Muislamu kwa sababu anaishi katika mwongozo wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kiongozi wetu ndiye aliyeshika bendera ya tabia njema, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tumfuate, kwa sababu tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kigezo kizuri, mna mahali pa kuchukua maadili. Tunahitaji kuyafahamu hayo. Somo la sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam liko wazi na watu wengi wameliandika somo hili kufafanua alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi. Mama Aisha radhiallahu anha, kwa wale ambao hawakuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokwenda pale Madina wakakutana naye Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, walimuuliza alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa katika upande wa tabia. Aliwajibu jibu fupi, lakini lilikuwa ni jibu pana mno, lilikidhi mahitaji ya swali lao. Alijibu Mama Aisha radhiallahu anha, kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akajibu kana khuluquhu alquran. Kaifa kana khuluqu rasulillah, zilikuwaje tabia za mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam? Akawajibu kana khuluquhu alquran, tabia za mtume zilikuwa ni Qurani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa ni Qurani inayoishi na watu. Qur'anun yamshi, Qurani inayotembea. Ukimuona mtume katika maisha yake umeiona Qurani, kwa sababu yale yote yaliyomo ndani ya Qurani unayaona katika kuishi kwake, katika kusema kwake, katika kutenda kwake, katika kuamiliana na watu, katika kila jambo katika maisha yake. Kana khuluquhu alquran. Kwa hivyo sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hazina ya maisha ya Mtume tunayo katika sira yake na katika mazungumzo yake, wajibu wetu ni kurejea kwenye hazina hiyo ili tuweze kuishi katika makarimul akhlaq. Na hadithi hii ambayo nimeisoma, ambayo imepokewa na Abi Dharr, imethibitishwa na Imamu Tirmidhi katika sunani yake. Ndugu Waislamu, makarimul akhlaqi ni somo pana sana, yani ndiyo maisha, ndiyo maisha. Tabia njema na maadili ndiyo kuishi. Hili jambo linakusanya vipengele vyote vya maisha ya watu. Popote ulipo unatakiwa na makarimul akhlaq, popote utakapokuwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tangamana na watu kwa tabia nzuri. Tabia nzuri ni jambo kubwa sana katika maisha. Mtu akiwa na tabia nzuri anafanikiwa katika maisha yake na atapendwa na watu, watu atawavuta. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Hizi nyoyo za watu hizi zimeumbwa kumpenda mwenye kuzifanyia wema. Moyo umeumbwa hivyo, hafundishi mtu. Moyo umeumbwa hivyo, mwenye kuufanyia wema, mwenye kuufanyia moyo wa mtu muamala mzuri, tabia nzuri, tabani moja kwa moja mwenye moyo ule atapendwa, mwenye matendo yale atapendwa na moyo huo.
Wa bughdhi man asaa ilaiha, pia zimeumbwa kumchukia anayezifanyia ubaya hizi nyoyo, mwenye tabia mbaya, kama alivyotoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wa baraza wawili aliposema, mathalu aljalisi salihi waljalisi sui kahamili almiski wa nafikhi alkiri, mfano wa mbaraza mwema na mbaraza mbaya, yule unaikaa naye katika vikao. Sasa mfano wa mbaraza mwema, yule mtu unakaa ni mtu mwema, ana akhlaqi nzuri, ana mazungumzo mazuri, ana hivi na hivi na hivi. Waljalisi sui, na mbaraza mbaya, yule ambaye ukikaa naye mazungumzo yake ya kiovyo tu, mazungumzo yake ya shari, hayana mwongozo wote. Watu hawa mfano wao ameuleta hapa chini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aljalisu as-salih. Sasa aljalisu salih, mathalu aljalisi salih, anasema kahamili almiski wa nafikhi alkir. Wale watu wawili ni kama mtu anayeuza uzuri na yule anayefanya kazi ya yale mafukuto ya kutengezea vyuma katika kiwanda chake, yale magozi yale, yule nafikhul kir. Fahamilul miski, yule anayeuza uzuri sifa yake, na ndio aljalisu salih, mbaraza mwema. Na huyu ameitwa salih kwa sababu ana sifa zote, wa ala rasiha makarimul akhlaq, zikitawaliwa na maadili mema. Mfano wake fahamilul miski imma an yuhdhiyak wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Yule hamilul miski anayeuza uzuri, imma an yuhdhiyak, ima atakuonjesha, atakupaka kidogo, bado umefaidika naye, hukununua, kakuonjesha tu bwana, uzuri na uuza mimi bwana, angalia. Wa imma an tabtaa minhu, na ima utanunua. Wa imma adhafu al-iman, hatua ya mwisho kabisa, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima utapata harufu nzuri mkipishana na yule bwana. Yani umuman, kiujumla ni kwamba hutakereka wewe, hutapata cha kuudhi kwa huyu. Yani mazingira yake yote ni mazingira mazuri, kakuonjesha, kakuuzia, mmepishana tu, wewe unakuwa katika hali nzuri. Twende kwa nafikhul kir, yule fundi aliye katika kiwanda chake mwenye magozi yale, umekwenda pale, imma an yuhriqaka binarihi, ukikaa pale, cha kwanza atakuunguza, cheche za moto zitakurukia. Mazingira ya pale ni ya moto. Kama kuunguza, wa imma an tajida minhu riha muntina, ima utapata harufu chafu pale, ndio mazingira ya pale. Kwa hivyo tunatakiwa tukae na watu ambao akhlaqi zao ni nzuri, ili tuweze kufanikiwa na kufaidika nao. Kwa hivyo mtu mmoja, jaa rajul ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, madinu ya Rasulullah? Swali zito sana, yani kauliza dini ni kitu gani ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Madini, madinu ya Rasulullah, dini ni kitu gani ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu kwa ufupi tu, kimkato, ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia nzuri. Yani tazama dini yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikusanya na ameiingiza katika tabia nzuri. Jinsi ilivyokuwa tabia nzuri zimekusanya mambo mengi ya maana, dini yote Mtume kaiingiza pale. Ad-dinu husnul khuluq, ni uzuri wa tabia. Kwa hiyo ndugu zangu, uzuri wa tabia ni jambo kubwa.
Na ndio ambao utawafanikisha. Kuna madola huko nyuma yalikuwa mashuhuri, tukisoma katika tarikhi, Wafaransa, Wajerumani na kadhalika, lakini walipoanza kufungua milango ya kuishi bila ya dini, yani milango ya kihivi tu ya ilmania, secularism ilipotawala, ikawa hawana haja ya dini, ndipo walipodondoka, walipoporomoka, zile nguvu zao zikadondoka pale, wakawa hawana nguvu tena. Zile nguvu, sifa zao za walikuwa ni matawala, ni madola yenye nguvu, yenye kutisha na kadhalika, yalipoacha maadili ya dini, wakaanza kuishi bila ya dini, ndipo walipoanza kuporomoka na kushuka chini. Tarikhi au history inasema hivyo. Sasa kama yanavyoanguka mataifa, wanaanguka watu mmoja mmoja, na mtu naye kama anakuwa na tabia mbovu zisizofaa, lazima ataanguka, kwa sababu anakosa ule utu, anakosa ubinadamu. Leo hii ajali inatokea, nataka niwapeni picha halisi, sio mambo ya kufikirika, sio vitu vya khayalat. Basi linaanguka, badala ya kuwashughulikia wenzetu waliopata ajali, kitu cha kwanza mtu wa leo anaanza kuchukua mizigo ya watu, bali kuwaspection, kuwapekua wale walio katika ajali ile, anachukua vitu katika mifuko yao. Hebu fikiria tu, badala ya kumsaidia binadamu mwenzio, unaona ndio fursa ya kuchukua mali yake, kuchukua kitu chake. Sasa binadamu yule ambaye kama tuna ajali, ima bado yu hai au kisha kufa, wala wewe hujali, haja yako upate mali, utu umekwisha kabisa, lako wewe upate kitu na kadhalika. Tunafanya hivyo wakati makarimu la akhlaqi yanatukataza. Mwanadamu mwenzio amepata matatizo, muwahi umsaidie, muwahi umsaidie, mpe msaada wako unaoweza. Huo ndio utu, kwa sababu lililompata yeye leo linaweza kukupata wewe kesho. Je, na wewe kesho ukifanywa vile, eh? Wakitokea watu wengine nao kama wewe wakakufanyia vile, vipi utajihisi wewe? Kwa hivyo jiweke wewe katika nafasi ya yule mwenzako leo, ili umhurumie na umsaidie. Lakini tafsiri ya yote hayo ni kuondoka kwa makarimul akhlaq, kuondoka kwa tabia njema, kuharibika kwa utu, ubinadamu kuondoka. Mitume ala madari tarikh, historia yote ya mitume imejaa maadili mema. Mitume wote na vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wametangaza mema, wametangaza mazuri. Hakuna mtume hata mmoja aliyewashawishi watu akawafundisha mambo tofauti na haya aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana akasema bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, mushi liunshia, la liutammima, ili nitimize yaliyoanzishwa na mimi nayatimiza, kwa sababu ndiyo mwisho. Tuwe makini ndugu zangu Waislamu kulifahamu somo hili. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu ulimwengu, kina mama hawa wengine hutokewa na hali ya kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Inatokea hiyo, anaishi katika ndoa hii inakuwa haina taufiki, anakwenda ndoa nyingine haina taufiki, anakwenda ndoa nyingine haina taufiki na kadhalika. Na kule Mwenyezi Mungu akhera anasema watu wema walio duniani ikiwa na wake zao nao watakuwa wema sawa sawa nao, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawaunganisha na watu wao wakiwa ni wote ni wema, wakiwa tofauti ya masala mengine. Je, sasa huyu mwanamke aliolewa na waume watatu kwa mfano, na wote wakawa wema, wote wakawa wema, ataunganishwa na nani? Ndio maana walamma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil mar'ati allati tazawwajaha fi dunya aktharu min rajulin liman hiya ya Rasulullah.
Mwanamke huyo ataunganishwa na nani? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, hiya li ahsanihim khuluqa, atakayewashinda wale waume walioishi na yule mwanamke duniani, atakayewashinda kwa tabia nzuri ndiye atakayekabidhiwa. Akhirul mataf, mwisho kabisa unaona thamani ya tabia nzuri. Hiya li ahsanihim khuluqa, wote watamkosa yule mke, aliyewashinda tabia nzuri ndiye atakayekabidhiwa yule mke, kuonyesha ya kwamba tabia nzuri zina nafasi kubwa, zina uzito mkubwa duniani mpaka akhera. Tumezungumza maneno mengi sana, tumetumia aya na tumetumia hadithi, lakini pia kuna shuara, tuna washairi nao. Katika suratu Shuara kuna washairi waliovuliwa katika ile dhamu. Mwenyezi Mungu anasema pale, washuarau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wantasaru min ba'di ma dhulimu. Washairi waumini wanayo nafasi kuutetea Uislamu kupitia fani yao. Wametolewa katika wale ghaun. Washuarau yattabi'uhumul ghaun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu, ila washairi waumini wa amilu salihat, na wakatenda mazuri, wantasaru min ba'di ma dhulimu, wakajitetea, ndio intisar, baada ya kudhulumiwa wakatumia fani yao kuitetea dini na kuitetea wao wenyewe baada ya kudhulumiwa. Sasa tuna washairi pia wamezungumza. Hafiz Ibrahim Shairu Nil anasema, wa idha usiba an-nasu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'ataman wa awila. Wa idha usiba an-nasu fi akhlaqihim, wakisibiwa watu katika tabia zao, ikiwa msiba wa watu ni wa tabia, maana hawana tabia nzuri, maana ni msiba wa watu ni ile kuwa jamii haina tabia nzuri, huo ni msiba mkubwa. Mujtama ukiwa la akhlaqa lahu, hauna tabia nzuri, umu ndani ya msiba. Hasa Hafiz Ibrahim anasema faaqim alaihim maataman wa awila, hao wawekee matanga na kilio, maana kwa shakufa hao. Umma usiokuwa na akhlaq ni umma maita, ni umma uliokufa. Huo unatakiwa uwekewe matanga na uliliwe, ni umma usiofaa. Wa idha usiba an-nasu fi akhlaqihim, wakusibiwa watu katika tabia zao ikawa ndio msiba wenyewe, faaqim alaihim ma'ataman wa awila. Kwa hiyo pia jicho la mshairi limeziona tabia njema katika mtazamo huo. Na Amiru Shuara Ahmad Shauqi anasema, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat, fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Innama al-umamu al-akhlaq, hakika si vinginevyo umam, mataifa haya yanakuwa mataifa pale tabia zikiwemo kwa mataifa hayo, wakiwa wanazo tabia nzuri, wakiwa wana maadili, ndio umma unakuwepo. Umma unakuwa umma ukiwa una makarimul akhlaq, ukiwa una maadili, ndio umma unabaki ni umma. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, ay ma baqiyat al akhlaq, muda wa kwamba akhlaqi zipo. Fa inhum dhahabat akhlaquhum, pindi watu hao tabia zao zikiondoka, yani wakiwa hawana tabia, hawana maadili, Fa in humu dhahabat akhlaquhum, ikiwa wao tabia zao zimeondoka, wao wenyewe watu wajijue kwamba nao wameondoka. Zikiondoka tabia njema kwao, wajijue na wao hawapo. Kama watakuwepo watakuwa shaklan, yani formality, kuna watu lakini sio watu hasa wenye kuitwa watu. Watu ni wale wenye akhlaq. Dhahabu watakuwa nao wameondoka ikiwa akhlaqi zimeondoka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujenge akhlaqi zetu ili tuwe katika mafanikio, katika hali inayotakiwa. Kinachowadhuru binadamu leo ni kuporomoka kwa maadili, na kuporomoka kwa maadili msingi wake ni kule dini kuwa mbali na maisha ya watu. Hiyo ndio sababu ya msingi, dini kuwa mbali na maisha ya watu. Maisha kwenda bila ya dini ndiko kuliko angusha maadili. Ili maadili yarudi, ni lazima dini iende sambamba na maisha, kwa sababu ndani yake ndio mna akhlaq, ndani yake ndio mna makarimu al akhlaq. Na mwingine anasema mal husnu fi wajhi alfata sharafan lahu, uzuri katika uso wa kijana sio utukufu wake. Mal husnu fi wajhi alfata sharafan lahu, haukuwa uzuri katika uso wa kijana kuwa ni utukufu kwake. Idha lam yakun fi fi'lihi wal khalaiqi, ikiwa uzuri huo haukuwa katika matendo yake na tabia zake. Ikiwa kijana ni mzuri, lakini uzuri wake laisa fi fi'lihi wala fi akhlaqihi, falaisa bihusnin, huo sio uzuri. Mal husnu fi wajhi alfata sharafan lahu idha lam yakun fi fi'lihi wal khalaiqi. Kwa hiyo ndugu zangu, ameporomoka binadamu kwa sababu ya kuporomoka makarimul akhlaq. Mshairi wa mwisho anasema hivi: jamalul wajhi ma'a qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi. Jamalul wajhi, uzuri wa uso, ma'a qubhi nufusi, pamoja na ubaya wa nafsi, pamoja na tabia mbovu, nafsi yake mtu chafu, lakini uso wake mzuri. Kakindili, ni kama kuweka taa ya kandili, ala qabri almajusi, juu ya kaburi la baniani. Baniani kafariki kazikwa pale, juu yake ukaweka taa imulike kaburi lake. Kakindilin ala qabri almajusi, yani huna ulichofanya, kama ambavyo baniani hanufaiki na taa inayowashwa juu ya kaburi lake, sababu alikuwa anaabudu ng'ombe anaabudu moto, taa itamsaidia nini? Na ingaze pale kaburini kwake pangae mpaka sindano anaweza kuokota, lakini ndani yeye hana manufaa na taa ile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, makarimul akhlaq ndiyo jambo la msingi katika maisha yetu. Kwa hiyo turudi katika maadili, turudi katika mafundisho ya dini yetu, turudi katika kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuwe katika kheri na tuwe na maisha yaliyo bora. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.